Iwapo Ukraine itakubaliwa katika muungano wa kijeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani, basi mzozo wa Ukraine utakuwa na uhakika wa kuongezeka hata vita vya tatu vya dunia. Afisa wa baraza la usalama la Russia alinukuliwa akisema leo Alhamis, siku chache tu baada ya rais wa Russia Vladimir Putin kutangaza rasmi kutwaliwa kwa hadi asilimia 18 ya Ukraine mnamo Septemba 30. Rais Zelensky alitangaza uwezekano wa kujiunga kwa haraka na NATO. Hata hivyo, wanachama kamili wa NATO kwa Ukraine ni mgumu kidogo kipindi hiki, kwa sababu wanachama wote 30 wa muungano huo watalazimika kutoa idhini yao. Kiev inafahamu vyema kwamba hatua kama hiyo itamaanisha kuanza kwa vita vya tatu vya dunia. TASS ilimnukuu Alexandra Venediktov, naibu katibu wa baraza la usalama la Russia, akisema. Venediktov ambaye ni naibu wa katibu wa baraza la usalama Nikolai Patrushev, mshirika mkubwa wa Putin, alisema nahisi maombi ya Ukraine ni propaganda, kwani nchi za magharibi zinaelewa matokeo ya wanachama wa Ukraine wa NATO. Athari mbaya ya hatua hiyo inaeleweka na wanachama wa NATO wenyewe, alisema. Rais Putin mara kwa mara amekuwa akikashifu Marekani kwa kuendesha upanuzi wa NATO upande wa mashariki, hasa katika jamhuri za zamani za Usoviet kama vile Ukraine na Georgia ambazo Russia inaziona kama sehemu zake za ushawishi. Putin mnamo Septemba 21 alizionya nchi za magharibi kuwa hazidanganya aliposema kuwa atakuwa tayari kutumia silaha za nyuklia kuilinda Russia dhidi ya kile alichosema kuwa ni uhasama wa nyuklia kutoka kwa mataifa makubwa ya magharibi. Russia na Marekani ndio nchi zenye nguvu kubwa zaidi za nyuklia duniani. Zinadhibiti karibu asilimia 90 ya vichwa vya nyuklia ulimwenguni. Venediktov alisema wito wa Zelensky wa kuzuia mashambulizi dhidi ya Russia ni hatari, akionya kuwa vita vya nyuklia vitakuwa na matokeo mabaya kwa ulimwengu. Lazima tukumbuke, vita vya nyuklia vitaathiri ulimwengu wote, sio tu Russia na Magharibi, lakini kila nchi kwenye sayari hii. Venediktov alisema matokeo yatakuwa mabaya kwa wanadamu wote.